Naam, katika uchambuzi kutoka hapa Trigen Media hii leo tunaangazia mzozo wa DRC pamoja na M23. Mzozo kati ya serikali ya DRC bado ni pasua kichwa, ambapo kwa sasa tena serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kundi la wapiganaji la M23 wameanzisha mazungumzo mapya ya usuluhishi huko Qatar kutokana na hali kuzidi kuwa mbaya huko mashariki mwa taifa hilo, eneo lenye utajiri wa aina mbalimbali za madini. Hii ni Trigen Media. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje kule Qatar, Majed Al-Ansari, yeye ameelezea kuwa ujumbe wa wapiganaji wa M23 na serikali ya DRC walikutana mjini Doha mnamo mwezi Julai kutiliana saini makubaliano, lakini bado imewalazimu Agosti 26 mwaka huu waweze kukutana tena huko Doha. Kwa lengo gani? Ni kufanya mapitio ya utekelezaji wa makubaliano yale ya awali. Ahadi ya makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Qatar ilikuwa ni kuhakikisha pande zote mbili zinasitisha mapigano na kufikia suluhu ya mwisho. Chini ya masharti yake, mazungumzo hayo yalipaswa kuanza Agasti 8 hadi pale Agasti 18, lakini hayakufanyika kwa tarehe hizo. Hili limezidi kuwa na mchango wa hali mbaya zaidi, kwani hakuna mafanikio ya pande hizo mbili ambazo sasa zimeanza kushutumiana kwa kile wanachodai kukiuka makubaliano ya ama kile walichokubaliana awali katika pande hizo mbili. Hata hivyo, kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar kwa sasa, anasema mazungumzo hayo yanatarajiwa kuangazia mambo yafuatayo, ikiwepo kuunda utaratibu wa kufuatilia usitishaji huo wa mapigano na kubadilishana wafungwa na mahabusu. Mpango huo wa awali ulioongozwa na Qatar ulifuatia makubaliano tofauti ya kusitisha mapigano yaliyotiwa saini mjini Washington nchini Marekani huko kati ya Rwanda na DRC mnamo mwezi Juni, lakini M23 ilikataa mpango huo ikitaka mazungumzo ya moja kwa moja ya serikali ya DRC pamoja na wao ili kushughulikia kile ilichokiita malalamiko ya kisiasa ambayo hayajatatuliwa bado. Rais wa Marekani Donald Trump amekaririwa kitamba mara kadhaa kwamba alikwisha umaliza mzozo huo wa DRC pamoja na M23, akibainisha kuwa DRC ni kama sehemu ya giza yenye kina kirefu barani Afrika na kudai kwamba ameokoa maisha ya wengi. Huyo ni Donald Trump na mtazamo wake huo ambao pia umekosolewa. Lakini mzozo wa DRC una mapana yake ambayo huenda hata jumuiya ya nchi za Afrika na mataifa mengine ya Afrika hayawezi kuwa na jibu jepesi hivyo kama alivyolitoa Trump. Ni kitu kinachohitaji utatuzi wa kina kwa kushirikisha pande zote mbili na kuangalia hasa mzizi wa fitina katika mzozo huo. Na huenda ndio maana kwa msimamo huo huo na majibu hayo hayo Rais Donald Trump juu ya mizozo mbalimbali ikiwemo huu wa DRC ameendelea kutetea na kujigamba kwamba yeye anaweza kumaliza, lakini amekosolewa na kwamba anapotosha. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamemkosoa Trump yakisema anapotosha ukweli na kwamba ni mbali na ukweli kusema kwamba amemaliza vita. Ni maneno aliyoyasema Christian Rum ambaye yeye anatoka shirika la Amnesty International. Amembeza vikali sana Trump. Hata hivyo, swali la kujiuliza ni kwa nini Trump anasema hivyo? Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema huenda ni mwendelezo wa kutaka kuonesha kuwa yeye amekuwa suluhisho la mizozo, kama ambavyo tu amekuwa akitoa msimamo wake tangu akiwania madaraka kwamba yeye ana uwezo kuumaliza mzozo wa Israel na Gaza, lakini tunaona bado vita vinaendelea. Na kule Ukraine pia na Urusi alitoa ahadi hiyo hiyo. Kwa hiyo Trump huyu ni yule ambaye ana uwepesi wa kurahisisha mambo hata yanapokuwa magumu kwamba anaweza kayamaliza, lakini bado naona katika mizozo hiyo mingine imekuwa mfupa mgumu kwake. Hali si shwari bado DRC, huo ndio ukweli, licha ya majaribio mengi ya kusitisha mapigano. Kivu Kaskazini huko na kusini kuna mapigano bado, na kuwalazimu zaidi ya watu milioni 2 hadi hivi tunavyozungumza kuyahama makazi yao mwaka huu. Wiki iliyopita tu shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch lilishutumu M23 kwa kutekeleza mauaji ya watu wengi ambayo yalilengwa kikabila. Pamoja na kuwepo jitihada hizi za utatuzi hata kutoka nje ya Afrika, tukubali tu kwamba bara la Afrika na jumuiya za Afrika bado zina deni kuhusiana na usuluhishi wa mzozo wa DRC na hasa uko mashariki mwa DRC ambako mapigano huwa yanazuka, yanapoa, yanazuka kati ya vikosi vya serikali na wapiganaji wa M23. Hii ni Trigen Media.